Assalamu alaikum azizi mtazamaji, natumai buheri wa siha popote ulipo, ikiwa ni Alhamisi njema ya tarehe 28 mwezi wa Septemba mwaka 2023. Ni mengi tu mtazamaji ambayo tumekuandalia. Mengi yamekuwa yakigonga vichwa vya habari ikiwemo mazungumzo ya uwiano ambayo leo yameingia siku 26 na pia matayarisho ya mvua ya El Nino ambayo inatarajiwa kunyesha hivi karibuni. Haya na mengi zaidi mtazamaji, hebu tupate mwanzo kwenye baadhi yaliyomo.
The digital space is giving us leverage on digital jobs, remote jobs that we are already working with.
Baadhi ya taarifa kuu. Nchi ya Kenya yaazimia kuboresha teknolojia kwa lengo lake kuu la kuongeza zaidi ajira pamoja na kampuni 500 mpya za teknolojia, Rais William Ruto asema.
We are appealing to those living in low-lying and flood-prone areas to move to higher grounds.
Naibu Rais Rigathi Gachagua amefanya mkutano wa mawaziri kujadiliana kuhusu mikakati yaliyowekwa ili kukabiliana na athari za mvua ya El Nino. Na ulimwengu waadhimisha siku ya kuavya mimba kisheria na kwa njia salama. Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Felista Adondo, nami jina langu ni Ruga Ival. Waweza kuandamana nasi hadi tamati kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube na pia ukurasa wetu wa Facebook. Hujambo na karibu mtazamaji. Mwenyekiti wa ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu amesisitiza wanasiasa waasi kutilia maanani sheria ya kujiunga na vyama vingine. Aidha, Nderitu amedokeza kujumuishwa kwa mgao wa fedha wa vyama vya kisiasa akipendekeza asilimia 0.3 katika katiba. Haya yanajiri huku aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati na makamishna wawili wakikosa kufika mbele ya kamati hiyo. Wengine waliofika mbele ya kamati hiyo kutoa mapendekezo ni ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kundi la Amnesty International, mwanasheria Githu Muigai na baraza la magavana.
We are privileged to be here, and we have confidence that we are speaking to the committee that will take many, some, or a few of our recommendations for the benefit of reforming IEBC.
It's like nothing or not everything was read through. We explained everything that we said. And after the Supreme Court gave its ruling, we said we abide by that because it is the apex court of our country. And as law-abiding citizens, we said, yes, we accept it. And from that day henceforth, the Cherera Four have never spoken until today.
You find that there is that responsibility of the Commission and the Secretariat that are tend to work in conflict to one another. So, if you look at our history as a country, we have had conflict at the Commission between the Secretariat and the Commissioners. We have in case in 2013 of Hassan and Oswago. In 2017, we had the case of Wafula Chebukati and Ezra Chiloba that played in the... Seriously, we have had a litany of conflicts at IEBC between the Commission and the Secretariat.
The first one is the issue of Political Parties Fund. As we all know, Political Parties Fund is established in the Constitution, but the percentage of the political parties, 0.3%, is established at the Political Parties Fund. Our proposal is that the 0.3% established under the Act should find its way into the Constitution to make sure that the Political Parties Fund is reinvested in terms of how much money should come to political parties.
The Supreme Court said, yes, this is not good. This is not a hitch. This has gone beyond a hitch. I didn't agree with them then, but I respected that opinion and I obeyed it. And as the Attorney of the Republic, I went back and started arranging For a new election, which we did hold thereafter. Boundaries delimitation, I want to start by saying that my own personal view, which is not a view shared by many of my countrymen, is that we have too many people in parliament. We have too many constituencies, so that we should be reducing constituencies, not increasing. We have too many counties.
Mbali na hayo mtazamaji, naibu Rais Rigathi Gachagua amefanya mkutano nyumbani kwake Karen na wadau mbalimbali wakiwemo magavana na baadhi ya mawaziri kujadiliana kuhusu mikakati ambayo imewekwa ili kukabiliana na athari za mvua ya El Nino. Mvua hiyo inatarajiwa kunyesha nchini kuanzia mwezi huu hadi mwezi wa Januari mwaka 2024 kama ilivyotabiriwa na idara ya utabiri wa hali ya anga nchini Kenya.
Huku nchi ikitarajia mvua ya El Nino kuanzia mwezi huu hadi mwezi wa Januari mwaka wa 2024, kulingana na utabiri wa idara ya hali ya anga nchini, wadau mbalimbali wanaendelea kushirikiana na serikali kwa matayarisho ya mvua hiyo. Hii leo Naibu Rais Rigathi Gachagua amefanya mkutano nyumbani kwake na wadau mbalimbali kujadili kuhusu mikakati ya kudhibiti athari za mvua ya El Nino.
I want to give the government's commitment that we shall apply all resources at our disposal, including the Kenya Defence Forces. The Minister for Defense is here. The National Youth Service is a reserve army for the country when there are challenges. The National Youth Service will be available to help the counties that have cities and towns in cleaning and unclogging the drainage system.
Katika hotuba yake, Naibu Rais amesema kuwa lengo la matayarisho hayo ni kuzuia maafa ambayo yanaweza kusababishwa na mvua hiyo na vile vile kuweka mikakati ambayo itahakikisha kuwa mali ya kila Mkenya haiharibiwi kama ilivyotendeka mwaka wa 1997.
Let us all work together for the common benefit of the people of Kenya. We harmonize our strategies, we reach out, we consult, and we pool resources together so that we can be able to deal with the expected challenges that will come with the rains.
We are here to support all the initiatives that, any initiatives that we have the capacity to, and as Safaricom, I can commit that we are ready to support, especially the early warning signs, which early warning support communication through flash messages and so on.
Kulingana na Naibu Rais, tayari baadhi ya maeneo nchini yanashuhudia mvua ambayo si ya kiwango cha kawaida, huku kaunti zaidi ya 20 zikitarajiwa kuathirika zaidi kutokana na mvua hiyo.
We ask Kenyans not to be very adventurous, because the Director General of Meteorological Department said some people are daredevils. And we saw that in 1997. Some motorists are impatient. They want to drive through raging floods, and we lost many lives in 1997.
Wito umetolewa kwa Wakenya walio katika nyanda za chini kuhamia nyanda za juu, huku wakulima ambao mimea yao imekomaa wakitakiwa kuvuna na kuhifadhi vizuri au hata kuuza mazao yao ili kuzuia kukadiria hasara. Beatrice Kageha, Look Up TV.
Naam, asante sana Kageha kwa taarifa hiyo. Ni vyema kutahadhari kabla ya hatari. Kumbuka kuwa mvua ya El Nino ni kama ile ambayo ilinyesha mwaka 2015 na pia miaka 1997 na pia mwaka 1998. Tukisonga mbele mtazamaji, Kenya inaazimia kuboresha teknolojia kwa lengo lake kuu la kuongeza zaidi ajira pamoja na kampuni 500 mpya za teknolojia. Akizungumza hii leo katika chuo kikuu cha Katoliki katika maadhimisho ya 10 ya utafiti wa kampuni ya IBM Afrika, Rais William Ruto amekiri kuwa Kenya iko tayari kushirikiana na mataifa mengine ili kupata suluhu la mabadiliko katika sekta tofauti. Mevin Getembe na taarifa hii kwa kina.
Akizungumza hii leo katika chuo kikuu cha Catholic katika maadhimisho ya 10 ya utafiti wa IBM Africa, Rais William Ruto amekiri kuwa Kenya iko tayari kushirikiana na mataifa mengine ili kupata suluhu la mabadiliko katika sekta tofauti. Kongamano hili lilijumuisha bodi ya teknolojia ya mawasiliano ya habari huku IBM ikiendeleza ajenda ya serikali.
An engagement that extends the scope of our joint endeavor to include initiatives enhancing our capacity to deliver transformative solutions in the delivery of public services across various sectors. This event, to commemorate 10 years of IBM Research Lab, will provide us yet another opportunity to extend our conversation, appraise our achievements, evaluate our present needs, and envision a bold, disruptive path to the future.
Eliud Owalo aliongeza kuwa kutakuwa na ushirikiano zaidi na sekta ya kibinafsi na zingine kwa minajili ya kuimarisha teknolojia.
A platform to discern the nexus between research in the technological space and innovation and creativity, which is a critical success factor for us moving forward. Your Excellency, in line with your digital transformation agenda, which you have tasked us as a ministry to operationalize, we are alive to the fact that research is imperative.
Mkurugenzi wa utafiti wa IBM Daktari Duff Gill alipongeza Afrika akisema kuwa imeipa teknolojia kipaumbele na hivyo basi wanapania kufungua maabara ya kwanza barani Afrika, ikizingatiwa kuwa kwa miaka 10 iliyopita maabara imechangia pakubwa katika kujenga kesho katika bara la Afrika. Kulingana na viongozi, kuna masuala chungu nzima yanayopaswa kutekelezwa katika sekta hii ya kiteknolojia. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Another important aspect is the creation of a collaborative ecosystem that encourages innovation. We have partnerships with institutions across academia, industry, government, and startups to share knowledge and spur on innovation for the entire region, including a popular educational series on AI and a youth science program.
Na kwingineko mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani tuye radhi wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa idadi ya maafisa wanawake walioajiriwa kazi magerezani ni asilimia 23.5 ikilinganishwa na asilimia kubwa ya wanaume, japo hakueleza kikamilifu upungufu huo na kuwafikia thuluthi mbili ya jinsia.
Hundreds of key
Aidha, Kindiki amesema kuwa kila kabila imewakilishwa kwenye idara ya maafisa wa magereza na kuongeza kuwa maafisa waliohitimu miaka 60 wanahitajika kustaafu ili nafasi zaidi zibuniwe kwa maafisa vijana.
Taifa ya Uwiano na Usawa, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki alikuwa na wakati mgumu kueleza ni kwa nini idara ya magereza haijafikia sheria ya theluthi mbili ya wakilishi jinsia katika nafasi za ajira magerezani. Kindiki akisema kuwa marekebisho yanafanyika kukidhi hitaji hilo, huku akipongeza asilimia 23.5 ya maafisa wanawake walioajiriwa ikilinganishwa na asilimia kubwa ya maafisa wanaume.
The proportion of women, 23.5%.
Hata hivyo, Kindiki ameongeza kuwa serikali inafanya juhudi kuziba pengo kubwa baina ya maafisa wa kiume na wale wa wanawake, akisema idara husika tayari zimearifiwa kutilia maanani sheria hiyo katika zoezi la kuajiri maafisa wa gereza.
We are working hard. We've taken a policy position to correct this mess. I've already engaged the Principal Secretary responsible and the Commissioner General of Prisons to make sure that that gap is filled.
Waziri Kindiki hata hivyo amepongeza hatua zilizopigwa kuhakikisha kuwa kila kabila limewakilishwa kwenye nafasi za ajira katika idara hiyo.
We do not have a Kenyan community with zero.
Kindiki akieleza kamati kwamba serikali itahakikisha maafisa wa magereza waliohitimu umri wa miaka 60 na zaidi wanastaafu kwa mujibu wa sheria za leba ili nafasi zaidi zibuniwe kwa maafisa vijana kuajiriwa.
Officers who reach 60, they must retire. This will help us to create room for promotion, especially at senior level management. The bulk of our officers to be at the most productive stage.
Kindiki amesema watu wanaoishi na ulemavu wamejumuishwa kiukamilifu wakishikilia nafasi tatu za ngazi za juu zaidi magerezani.
Senior Superintendent of Prisons, 3. We have 3 members of PWDs.
Alo Dagel, Look Up TV, Nairobi.
Mbunge wa Wajir Kaskazini Ibrahim Sein amewasilisha pendekezo la kupiga marufuku matumizi ya paa zote aina ya asbestos kote nchini. Mbunge huyo amedokeza kuwa paa hizo husababisha maradhi ya saratani, huku maeneo ya Nyeri, Meru na Uasin Gishu yakiongoza kwa idadi ya watu wanaotumia paa hizo. Ni mjadala ulioungwa mkono na wengi, wote wakieleza hili litasaidia kukabiliana na magonjwa ya saratani. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula sasa ametoa wito kwa kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah kushirikiana na idara ya mazingira NEMA kuhakikisha pendekezo hilo limetiliwa maanani.
Residents of Wajir North constituency and other affected parts of the country draw the attention of the House to the following. One, that shelter is one of the basic human needs that secures human habitation and provides sense of security. That the quality of construction material, including the safety of roofing materials, is important as it guarantees dwellers protection, healthy living, including safety of rainwater harvested for domestic use. Third, that Article 42 of the Constitution recognizes the right of every Kenyan to a clean and healthy environment, protection of the environment for the benefit of present and future generations.
Like a case in point is Kahawa West. Most of those houses that were built by the city council then were actually roofed with asbestos.
Honorable Speaker, this is something that is about time that our Parliament, the National Assembly dealt with. It is clear that nobody is using asbestos for new buildings, but the asbestos that exists as roofing materials are materials that were used buildings.
I commit the petition to the Public Petitions Committee, but ideally, the Environment Management Agency, NEMA, should be called to account on why we still have these materials in our environment. So, Majority Leader, kazi kwako.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo inatupatia awamu ya kwanza ya kupunga unyonyo kidogo mtazamaji, lakini usiondoke hapo ulipo, maana tutakuwa tunarejea na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Are you an SME looking for a media partner? Look no more, as Lookuptv got you covered for all your visibility and marketing needs. We at Lookuptv understand your business needs and want to work with you on your marketing journey, giving you solutions that will take you to the next level. Call us today on 0707 572 358 or send an email to sales@lookuptv.co.ke and kickstart this amazing journey. Welcome to Lookuptv, your official SME media partner.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa kuu za runinga ya Look Up. Mwezi wa Septemba tarehe 28 ni siku ya kuadhimisha kuavya mimba kisheria duniani. Maadhimisho hayo, sherehe ya siku hii yaliongozwa na afisa wa shirika la Kelin Kenya, Dorcas Nyambura, aliitaka serikali kuipa kipaumbele programu ya kuzuia mimba zisizotarajiwa ili kukomesha kesi za kuavya mimba kwa njia zisizo salama.
Karibu sana madam.
Leo hii Kenya imejiunga na ulimwengu katika siku ya kuadhimisha kuavya mimba kwa njia salama na ya kisheria. Wasichana na wanawake wanaendelea kufa na kukabiliwa na athari mbaya za uavyaji mimba kwa njia isiyo salama, huku kukiwa na ukosefu wa taarifa za kutosha kuhusu jinsi wanawake wanavyoweza kuzuia mimba zisizotarajiwa nchini.
We have realized in our work of advocacy that unsafe abortion is one of the highest rates of, it's one of the highest causes of maternal mortality in the country, and the stigma around talking about abortion and termination of pregnancy is quite high. So in a way of diffusing that awkward conversation and wanting to bring people together so that we have a very meaningful discussion, we brought together the community people, members of the executive, the county assembly, so that we play together, and our theme is actually goals beyond the game.
Akizungumza katika kaunti ya Nakuru, Dorcas Nyambura, afisa wa shirika la Kelin Kenya, amedokeza kwamba uavyaji mimba kwa njia isiyo salama imechangia visa vingi vya hatari na vifo vinavyotokana na uavyaji mimba huo.
Beyond this game, there are goals that we'd want to achieve, which is to reduce the rates of maternal mortality that arise out of unsafe abortion. And just telling the public that abortion in Kenya is not illegal, it's just restricted on four grounds which are listed in the Constitution.
Nyambura aliongeza kuwa uwezo wa wanawake kufanya maamuzi kwa ajili yao na familia zao, hasa katika masuala ya mpango ya uzazi, iwe ni haki ya kila mwanamke na msichana kote nchini.
What we are saying today is some of these pregnancies arise out of rape, defilement, yet the law clearly protects these victims of sexual violence to actually access safe abortion and safe termination methods. So we'd want to just sensitize the public that the Constitution is there. What sometimes we don't know is ignorance sometimes affects our people. And so we are trying to build awareness around this topic.
Wanjiku Njoroge, Look Up TV.
Rais William Ruto amekariri uhusiano wake wa kibiashara na uwekezaji na nchi ya Serbia. Aidha, rais amedokeza kuwa Kenya ina mipango ya kukuza uhusiano na nchi hii hususan kwenye kilimo, teknolojia ya utengenezaji wa dawa na teknolojia ya mawasiliano kwa lengo la kuimarisha biashara kati ya nchi hizi mbili. Faith Monareri na mengi zaidi ndani ya mseto wa biashara.
Rais William Ruto amekariri uhusiano wake wa kibiashara na uwekezaji na nchi ya Serbia. Hii ni baada ya kukutana na balozi wa nchi hiyo katika ikulu ya Nairobi, Dragan Zupanjevac, aliyekuwa nchini. Rais Ruto alisema kuwa Kenya ina mipango ya kukuza uhusiano na nchi ya Serbia, hususan kwenye kilimo, teknolojia ya utengenezaji wa dawa na teknolojia ya mahusiano, jambo litakalowafaidi wananchi wa nchi hizi mbili. Kwingineko, waziri wa mawasiliano Eliud Owalo amesema kuwa utawala wa rais umejitokeza kudumisha uhuru wa vyombo vya habari. Aidha, Owalo amesema kuwa serikali kupitia Wizara ya Mawasiliano ina nia ya kuwapatia wananchi maeneo ya bure ya kutega intaneti na kuendeleza ujuzi wa kidijitali humo nchini.
It is an inalienable right enshrined in our 2010 constitutional dispensation here in Kenya as well, to ensure that each and every individual, or each and every Kenyan for that matter, accesses any sort of information from any government entity, depending on unfolding events from time to time. And as a ministry charged with the responsibility of executing that mandate, I want to reassure you once more that we remain alive to that, and we will ensure that members of the public have got the access to information as is stipulated in our 2010 constitutional dispensation.
Mbali na hayo, serikali ya kaunti ya Nyandarua imezindua mpango mkuu wa Ol Kalou Arboretum unaolenga kubadilisha mbuga hiyo ya kifahari ya ekari 79 kuwa mfumo wa kisasa wa kitalii. Gavana wa kaunti hiyo Daktari Kiarie Badilisha asema kuwa kaunti imehakikisha ushirikiano na washikadau mbalimbali ili kujumuisha mitindo katika sekta hiyo.
To develop the whole tourism ecosystem within Nyandarua County, the county government is also developing related sites and assets which add into the development of the tourism sector in the county.
Faith Bonareri, Look Up TV.
Naam, asante sana Bonareri kwa taarifa hiyo. Kufikia hapo mtazamaji, sasa tunyambue nyayo hadi viwanjani. Mkondo wa pili wa mashindano ya tenisi ya wachezaji wanaoishi na ulemavu yameng'oa nanga katika uwanja wa tenisi hapa jijini Nairobi. Wachezaji chipukizi wamesajili matokeo mazuri kwenye mashindano hayo ambayo ni sehemu ya kufuzu Olimpiki mwaka kesho nchini Paris, Ufaransa. Mwanaspoti wetu Robert Chacha amehudhuria siku ya kwanza na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mashindano ya tenisi ya wachezaji wanaoishi na ulemavu yameng'oa nanga hii leo, huku nchi saba zikiwania tiketi ya kushiriki michezo ya Olimpiki ya mwaka ujao nchini Paris, Ufaransa, huku mshindi akitarajiwa kupokea kitita cha shilingi dola 3,000. Wachezaji 16 kutoka mataifa ya Kenya, Tanzania, Rwanda, Afrika Kusini, Mali, Morocco na Ufaransa yameshiriki kwenye michuano hiyo ambayo yamerejea nchini baada ya miaka mitatu. Wachezaji wa Kenya katika kitengo cha akina dada na wanaume wameandikisha matokeo mseto, huku kocha mkuu wa kikosi cha Kenya akisifia wachezaji chipukizi kwa kuonyesha mchezo mzuri.
Natarajia kesho nitavuka ni proceed to semis, but haitakuwa rahisi.
Matarajio yangu ni ushindi kama kawaida. Mtu akija katika competition huwa anatarajia kushinda.
Mashindano hayo ni sehemu ya maandalizi ya kufuzu mashindano ya tenisi ya ulemavu ambayo yataendelea mwaka kesho nchini Ufaransa. Huku mashindano ya tenisi ya wachezaji walio na upungufu yakiwa yameng'oa nanga rasmi katika uwanja wa tenisi wa Nairobi, ni matumaini ya wachezaji nguli kama vile Rajab Abdalla pamoja na Phoebe Masika kwamba watatia fora na hata kufuzu kwenye mashindano ya Olimpiki mwakani. Robert Chacha kutoka uwanja wa tenisi wa Nairobi, kaunti ya Nairobi.
Na kwingineko mtazamaji, makala ya tano ya mbio za Eldoret yamepata pigo baada ya maafisa wakuu wa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kuondoa udhamini wa kaunti wakidai mbio hizo ni za kibinafsi. Kulingana na mwanariadha nguli na vilevile mkurugenzi wa mbio hizo Moses Tanui, amedokeza kuwa kaunti ya Uasin Gishu haijatoa fedha za kufadhili mashindano hayo.
We had about more than 1,000 athletes, and we have also fun race or 5 kilometers race. But I will come back again. I'm saying maybe this year or next year.
Na mtazamaji, zimekuwa ni dakika 30 za kukupasha ambayo yamekuwa yakijiri ndani na nje ya nchi ya Kenya. Kwenye studio ba nimekuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Felista Adundo, nami jina langu ni Ruga Ival. Hadi siku nyingine panapo majaliwa, lala unono.